Wa kwanza akatengeneza ajenda nzito. Hebu sema nzito. Ajenda ya kwanza, akatengeneza kikao namna gani ataenda kujipenyeza kwenye maisha ya watu walokole, awakamate, aangalie watu ambao ataenda nao motoni. Ajenda yake ya kwanza akasema, tunaenda kuwaingia wale wale wanaosema wanavunja, wanakemea, wanahangaika, navunja, navunja laana, nakemea, nakemea. Kanisa la leo halifundishi namna ya kumhitaji Bwana afanye kazi, lakini kanisa la leo watu wamefundishwa maombi ya kumaanisha kana kwamba wao wanatenda. Unakuta maombi ndani ya kanisa watu wanakuwa kama wao ndio wanatenda. Nakanyaga, navunja, nakanyaga, navunja, oh, nakemea, navunja, nakemea, nakemea, navunja, nakamata, nakamata, navunja, vunja, nabomoa, nabomoa ndoa yangu, navunja, wewe wachawi, nabomoa. Nataka nikwambie rafiki yangu, una uwezo wa kumbomoa shetani, una uwezo wa kumshinda na shetani. Ipo nguvu ya jina la Yesu. Unahitaji umwambie Bwana, nahitaji ushughulike na maisha yangu, ninaomba unitetee, ninaomba unipiganie, ninaomba kama jinsi upendavyo, nisaidie kuishinda hii vita. Hakuna mwanadamu awezaye kumwamurisha Bwana. Hauna nguvu ndani yako. Epuka maombi ya kumwamurisha Bwana aweze kutenda, bali omba mapenzi yake yatimizwe. Watu wengi leo wamefundishwa namna ya kuomba, wanataka kutoka kwenye majaribu, wakati Mungu anawainua watu kupitia majaribu, lakini watu wanataka kutoka kwenye majaribu, na maombi ndio wamefundishwa hayo, wanataka kutoka kwenye majaribu. Ukikutana na maombi ya walokole wa leo, hawajui hata kuomba, wanaomba kabisa maadui zangu wafe, wakati Biblia inasema wapendeni adui zenu, waombeeni ili waishi. Sikiliza nikwambie, usije ukamwambia adui yako afe, uko kinyume na Bwana. Shughulika na Bwana, muombee adui yako, Bwana ndio atajua mtende kitu gani. Jioni ya leo funguliwa, badilisha namna ya kumwomba Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Maombi ya kubomoa maadui zako yameandikwa wapi? Maombi ya kukomboa unyayo, ukomboe unyayo wewe. Chungamanishe unyayo wako umeibiwa, uliuona wapi umeibiwa? Peleka stress za waganga hizo wa kienyeji. Uganga uko ndani ya kanisa, wewe hutaki kustuka, hayo mambo ni ya waganga wa kienyeji. Mtu aliyeokoka hawezi kuibiwa unyayo, ni kwa sababu yeye mwenyewe hajataka kukaa vizuri na Yesu. Ukikaa vizuri na Yesu hauhitaji maombi ya kukomboa unyayo tena, maana vyote vinahakikishwa vimeondolewa. Unakuwa na ulinzi. Ukiona kwamba unapata stress na waganga, rudi msalabani kwa jina la Yesu Kristo, maana yake yeye ndio ana uwezo wa kuzuia nyayo yako isiibiwe. Na ukishapatana na Yesu ndani ya siku moja, maana yake vyote vinakatika. Kuibiwa nyota hakutakuwepo, kuibiwa chochote hakutakuwepo. Hakuna uchawi kwa wana wa Mungu. Biblia inasema full stop. Ukikuta mahala wanasema njoo nikuombee maombi ya kukomboa nyota, huyo ni mganga wa kienyeji, na ndio yamejaa makanisani. Maombi ya kukomboa nyota, maombi ya kukomboa nyota, maombi ya kukomboa nyota yako. Nyota yako imeibiwa. Kuna nyota kwenye Biblia? Kuna nyota kwenye Biblia? Fundisho la kipagani ambalo wanatumia wanajimu kule, uchawi, waganga wa kienyeji. Nyota haiwezi kukutabiria kesho yako. Unajipa pressure bure. Hey, msoma nyota, angalia. Hebu niangalie hapa nabii, nitabirie. Si umeenda kwa mganga hapo? Amevaa koti kama hii. Ukija kwangu hapa nitabirie mtumishi na kutandika kofi, utaenda kusimulia. Nakwambia mapema kabisa. Na ukija kwangu unaniambia mtumishi nimeonyeshwa, nitakwambia mbona sijaonyesha mimi? Mungu hawezi kumfunulia mtu kabla hajakufunulia wewe.
Kwa sababu kazi ya Mungu ili apeleke ujumbe kwako hawezi kukugombanisha. Na ndio maana Bikira Maria ameletewa ujumbe wa mafunuo, lakini mume wake hakuletewa ujumbe. Mwanaume alipotaka kumwacha mama yake na Yesu, alipotaka kumwacha akampokea malaika, akampokea akamwambia no, kwa hiyo lazima huyu naye apate taarifa. Hakuna uchonganishi kwenye mafunuo ya Mungu. Hii nimeonyeshwa. Umeonyeshwa vipi? Bwana mimi sijafunuliwa. Thibitisha kwa njia ya Roho Mtakatifu, na ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Sasa sikiliza vizuri, utanielewa tu. Ajenda ya kwanza, shetani akasema tunaingiaje? Akasema lazima twende kwa njia ya vitu ambavyo wanavipenda na kuvidharau. Wakina mama mpo? Mwangalie jirani yako vizuri. Hebu mwangalie, muulize swali. Hivi wewe kichwa chako hicho umevaa nini? Shetani akasema tuwatengenezee mawigi, na hiyo ndio iwe milango ya kwenda kuabudu nao ndani ya makanisa. Wakina mama wasumbue na mapepo, kumbe hawaelewi, wanakemea, wanavunja, lakini wamebeba na kununua mawigi ndani ya nyumba za ibada, wamepeleka mapepo. Unakuta wakina mama wanasema rikababasikenderebe rikebebebebebebe. Hakuna yule anaigiza, ni pepo yuko ndani yako. Na nakutangazia leo, ukikutana na mwanamke ananena kwa lugha huko amebeba wigi kichwani mwake, umkimbie huyo mama na mapepo, asije kukuletea shida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akampokea Roho Mtakatifu akajaa ndani yake aliyekataa asili ya Mungu aliyomuumbia. Ukitaka kujaa Roho wa Mungu lazima urudi kwenye sura ya Mungu asili aliyeona kwamba unapendeza. Maana Bwana hakukuumba na wigi, alikuumba na nywele ambazo zimekamilika, alikuumba na nywele ngumu, alikuumba na nywele ngumu ambazo zinastahimili kwenye joto, zinastahimili sehemu yoyote. Unaweza ukadunda hata wiki, haunuki hata hujaoga, hauwezi ukamkera mume wako ukiwa na nywele zako ziko sawa sawa, lakini ile wigi bandia, usipooga siku mbili mume wako anakukimbia. Kwa jina la Yesu ondoka kwenye mapepo, urudi kwenye asili yako akuone Bwana. Ongeza makofi na vigelegele, haleluya. Shida iliyoko ndoa zimeharibika kwa sababu wanawake wananuka, kwa sababu ya mawigi ya kipepo wamebeba kichwani. Na usipompa hela ya wigi, wewe mwenyewe unaenda kupambana huko mwanaume. Wanaume sasa hivi wana stress ya mambo mengi, wanakufa mapema. Nasema wakina mama mliokoka, naomba mbadilike kwa jina la Yesu. Msije kaua watu na watandika ngumi sasa hivi hapa. Wanaume wanakufa kwa shida ni kwa sababu roho za kipepo zimekamata mpaka ndani ya kanisa. Yaani watu walikuwa pagani wanasema bora nikaoe kanisani. Sasa hivi hamna afadhali, kote ni matatizo, wote wanaonekana kama makahaba tu, kwa sababu Mohamed ameng'ang'ania wigi la 200,000, lakini mume wake anasukuma kokoteni pale. Akitoka mume wake amechoka, anasema oh, nisipomtafutia huyu mwanamke kawigi, maana yake usiku mambo hola hola. Anakuambia baba, sikiliza, usiniguse, usiniguse, usiniguse. Nasema mwanamke uliokoka lazima uwe kama wakina Esther. Wakina Esther wakujali mawigi, lakini walisimama na kumdhihirisha Yesu wao kwa asili yao walioumbwa na Bwana. Ongeza makofi kwa Yesu kama unanielewa. Haleluya. Watu wanakufa, wanaume sasa hivi ni wachache, wanaendelea kupungua. Na ndio maana sasa hivi imefikia hatua mnaanza kuoana nyinyi kwa nyinyi. Wachungaji wamechanganyikiwa. Ukizungumza injili hii wanasema mwanamke ni mapambo. Imeandikwa wapi mwanamke ni mapambo? Huwezi ukapendeza mwilini, rohoni mwako kuko tupu, ni zero. Shetani akasema tunaingiaje nao wanaojifanya wameokoka? Wanasema.
Wametukimbia, tutumie njia ya ziada. Taratibu katika mabara ya Ulaya shetani akainua nguvu, wakaonekana wale viongozi wa kidini za kifrimasoni wamejipenyeza ndani ya makanisa kwenye TV. Na nimekuambia, nitakwambia vizuri kesho. Hebu mwambie jirani yako, fika mapema kesho tunanua chambi ili uone siri ya ulimwengu watu watakavyoenda jehanamu. Mwambie jirani yako kesho usikose, kwa jina la Yesu tunanua chambi. Haleluya.
Halafu ujipime sasa, umeokoka kweli au unatusindikiza?
Ndani ya kanisa sasa hivi kina mama ni hatari, lakini ukikuta wananena kwa lugha.
Na ngoja nikwambie, na wachungaji wanasema njoo nikufundishe kunena kwa lugha.
Hakuna anayeweza kukufundisha kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha kufundishwi. Waambiwa nena tu, wewe nena tu maneno mengi mengi tu, neno utajikuta umeingia rohoni. Nani amekwambia ujinga huu? Unanenaje maneno uyaelewi wewe?
Nakutana na wakina mama, mtumishi, mbona mimi sineni? Nikamwambia mama, unataka unene? Kwani roho hajakusudia wewe unene? Hiyo isikutishe.
Nataka nikwambie, hata usiponena una Roho Mtakatifu ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Usitishwe na kunena, usitishwe na kunena. Roho wa Bwana anamwingia mtu kwa kadri anavyoweza. Ongeza makofi kwa Yesu na vigelegele.
Na nimekuambia kuanzia leo, ukiona mwanamke ameweka wigi na anasema anatandarize, anashandarize, yani ujue huyo ni network, ni mnara wa shetani ndani ya kanisa, 100%.
Katika maombi ndani ya kanisa watu wote hawataanguka.
Wanaume, sijaona mwanaume ameanguka hapo.
Lakini nikianza kuomba tu,
wakati alikuwa ananena kwa lugha huyo, ndio ujue wanaigiza, wana mapepo.
Nasema kwa jina la Yesu, ufunguliwe, ufunguliwe leo. Achana na mawigi, rejea kwenye asili ya Bwana. Akikutazama Mungu anasema siwezi kumwacha ateseke mwanangu, naiona asili yake niliyomuumbia nayo, nywele niliyomuumbia nayo ni ile ile. Ongeza makofi kwa Yesu. Achia mawigi hao makaba huko, achia makaba. Ikubali asili yako ilivyo mama yangu.
Muulize jirani yako, hiyo nywele ni haki yako? Hiyo nywele ni ya kwako? Muulize vipi hiyo nywele, mbona ya bandia mwenzangu mwe? Anasemaje? Amekasirika eh? Ile roho imeanza kusumbua. Huwa haikubali kuambiwa ukweli. Niendelee nisiendelee? Muda umeniishia. Kesho ndio mtakaa mpaka saa 3. Nitawaambia kule ule mpango ulivyo. Mipango ilivyo, kama uyapime makanisa yanayosema yameokoka.
Ndio nakwambia ukweli. Na Yesu amenisimamisha, acha wakasirike, acha wanune wachungaji wapiga hela, watu wataenda mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Injili itahubiriwa kwa fitna, itahubiriwa kwa vyovyote vile, wala sitaogopa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wachieni watu waweze kumwabudu Mungu wa kweli. Tunatakiwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, roho na kweli. Bwana anawatafuta watu wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ongeza makofi na vigelegele, haleluya. Ngoja nimalizie kidogo. Kesho tutaendelea. Shetani akasema tunaingiaje na hao watu? Tutumie vipodozi, krimu. Mpango wa shetani namna ya kugeuza maisha ya mwanadamu. Akasema lazima walokole tuwapate hapa. Leo angalia hapo ulipo, wakina mama wamekataa asili yao, lakini Mungu analeta baridi inawaumbua. Wanapaka krimu ya kwanza inadunda, wakiamka asubuhi kuna wita ya Yesu inarudi hapa. Ukipigwa ile krimu inagonga mwamba, Sema wewe huwezi ukakimbia asili ya Mungu. Watu wa Mbeya wamejikirimu, huku anaonekana kama ndizi ya kuchoma, huku anaonekana kama muhogo, huku anaonekana kama nini, lakini yote amekandamia. Nasema mpendo, kwa jina la Yesu, rejea kwenye asili yako, Bwana kuone. Wakati wa maombi yako, ukiomba kidogo, Bwana anafungua milango yako, maana anakuona wewe uliyekuumba. Asili yake akiiona hawezi kuvumilia, hawezi kuchukua masaa, hawezi kuchukua mwezi. Ndio maana umekaa unalia maombi, kwa sababu Bwana akikutazama anaona giza, anaona sio yeye, sio yeye, sio yeye, huyo nilimuumba. Hapana, mbona sura sio yake? Akiangalia ngozi, akiangalia kichwa, anaona oh, hapana. Jamani, malaika njoni mnisikilize, hebu mwangalie, kwani ndio yeye? Hamna malaika, hamna. Gabrieli njoo, hebu ona hapa. Yesu nimeona na mimi sio yeye. Natamani Yesu akuone jioni ya leo, natamani Yesu akuone alivyokuumba. Ongeza makofi na vigelegele, haleluya.
Kutana na mwanamke hapa kimekaa, ulikuwa mweusi lakini sasa hivi umekuwa kama mzungu chotara.
Ukikutana na mwanamke ambaye anashandalaizi alafu amekoboa sura yake, ameondoa sura yake, mwambie mama kashandalaizi kuzimu, toka hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna ambaye anaweza kujaa Roho Mtakatifu ameikataa asili ya Mungu. Maana yake unapoikataa asili ya Mungu, umemwona Mungu ni mjinga, hakukusudia kukuumba ulivyo. Bwana alikufinyanga hivi akasema, sasa nimeona mwanadamu umependeza, ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe mama, okoka upya kwa jina la Yesu.
Nimalize nisimalize? Nimalize nisimalize? Niendelee nisiendelee? Wangapi wanasema niendelee kidogo?
Weka makofi kwa Yesu, niendelee kidogo.
Najua kesho tutakaa mpaka saa 5 hapo. Nataka nifunue vyote vyote walivyovisema huko, vyote kwa ajili ya kazi kanisa la Bwana, ili upate kuokolewa. Wakina mama lazima twende mbinguni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shetani akasema tunaingiaje? Tutumie makucha ya bandia.
Wakina mama leo wanashandalaizi, wanasema oh, unaweza, wewe ni kila kitu, wewe ni kila kitu. Wapi wakati makucha umemwambia wewe ni kila kitu, lakini kwenye makucha umesema umekosea, wewe ni mjinga kabisa, wewe ni Mungu haukufaa, ungeniwekea makucha mpaka huko, ungeniwekea makucha marefu kama hapa, alafu usingeniwekea makucha meupe, ungeniwekea na rangi rangi namna hii, hapo ndipo ungekuwa kila kitu. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, ufunguliwe hata hiyo kucha yako ya asili. Mwachie Bwana alivyokufinyanga, alikuumba na kucha ambayo inapendeza, inapendeza. Acha kumkosoa Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo ni milango ya mapepo kwa wanawake ndani ya makanisa. Wachungaji wamechanganyikiwa ndani ya kanisa, kumekaa hakuna nguvu ya Mungu ndani ya madhabahu.
Kutana na mama mchungaji wa nyakati hizi. Mchungaji, mama mchungaji, karibu. Akishuka pale, cha kwanza na kiatu chake mkonkonko. Karibu usome maombi, usome matangazo mama mchungaji. Akishuka humo sketi iko hapa, kiatu kiko konkonko kiko hapa. Akishuka hapo kidogo hapo, baba mchungaji anasema hapa ndipo nilioa kitukunyama. Akishuka hapo kidogo kama kahaba fulani anaenda kusoma matangazo ya kipepo. Cha kwanza akifika hapa, cha kwanza lazima ile kuzimu imsalimie. Unayafahamu hayo mawigi? Ukimwangalia kichwani ana wigi yake ameweka namna hii. Unalijua wigi la Rihanna wewe? Wakina mama si mnalielewa? Huo ni mtego mkubwa wa kuzimu. Na Rihanna ni kasisi mkubwa kule kuzimu. Kama nitakueleza vizuri kesho uweze kuelewa. Wangapi watawahi kufika hapa? Ongeza makofi kwa Yesu.
Sasa kutana na mama mchungaji wa leo, viatu skonkonko vya kipepo, makucha ya kipepo, wigi amekataa nywele ziko hapa, ameweka wigi hapa na liana. Kabla hajaanza kuwasalimia utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Katika siku ya leo nasema kwa jina la Yesu, funguliwa siku ya leo. Rejesha sura ya Bwana, usihangaike, Bwana kutazame. Hebu simama kwa miguu yako hapo, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Simama kwa miguu yako hapo, halafu sogea hapa tupate kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Kesho tutaendelea. Amina, amina. Mbarikiwe, mbarikiwe. Kesho tutaendelea. Lazima usimame katika kweli ya Bwana. Hebu sogea tuombe sasa. Sogea tuombe, mtu wa Mungu. Sogea tuombe, mtu wa Mungu. Sogea tuombe tu. Sogea tuombe tu. Mtafute Bwana na nguvu zake. Yesu anakuja, anasema tazama, naja upesi na ujira wangu mkononi kumlipa kila mtu kadri ya matendo yake alivyo. Sikiliza nikwambie, matendo yako yakoje? Yamemkataa Yesu, yamekataa asili ya Bwana. Bwana anapokutazama anaona ufai, anaona ni kiumbe kingine, anaona sio yeye aliyekuumba. Nisikilize mama yangu ulipo, wewe hujalaaniwa, umejilani mwenyewe. Wewe umebarikiwa, lakini wewe mwenyewe umekaribisha mapepo ndani ya maisha yako. Umekaribisha mwenyewe ndani ya maisha yako mapepo. Natamani nikwambie kwamba Yesu anakupenda, na ndio maana ameruhusu mkutano huu upate kukusaidia. Huu mkutano Yesu ameuleta kwenye maisha yako. Yesu ameleta mkutano huu ili aweze kubadilisha maisha yako. Anatamani akukamilishe, anatamani aachilie baraka zako, anatamani abadilishe maisha yako, abadilishe maisha yako. Shetani amegeuza mwili wako kuwa sehemu ya dangulo la mapepo. Kwenye kichwa chako uliumbwa na nywele fupi, hayo ni mapepo, hiyo ni milango ya mapepo. Ndoa yako umeiroga mwenyewe, ndoa yako umeiroga mwenyewe, mume wako umemletea mapepo, umemletea mapepo, na ndio maana amekuwa malaya. Nataka nikwambie kesho, siri ya mapepo kwenye ndoa, ndoa zimeharibika za Wakristo leo kwa sababu chanzo ni wanawake wameruhusu milango ya kipepo kwenye maisha yao kupitia mapepo, pambo ya kishetani, mapambo ya kishetani. Bwana akusaidie ukubali kuviacha hivyo. Hivyo ni vitu vya kipepo, ni milango ya kipepo. Rejea kwenye asili yako, rejea kwenye kweli yako, jinsi ulivyoumbwa. Bwana anakutazama, alikuandalia mume wako hivyo hivyo ulivyo. Ukibaki kwenye asili yako, atamchomoa mume wako. Hautahangaika kutafuta mume, hautahangaika kutafuta mke. Bwana alipokuwa anakufinyanga, alikufinyanga anajua ya kwamba utaolewa, ya kwamba utafanya biashara, ya kwamba utaishi, ya kwamba utafanya biashara, utaishi maisha mazuri. Lakini umekubali mwenyewe kuifungua milango yako, milango ya kipepo imepenya ndani ya maisha yako. Ni kwa sababu ya utandawazi. Umetazama watu wa kwenye TV na wenyewe wamekuletea. Umetazama wanamuziki wa kidunia na wewe umechukua. Tazama hivyo vitu ambavyo umevaa shanga kichwani, umesuka rasta hizo, kuna mapepo yako hapo, kuna mashetani yako hapo. Ewe mwanamke, hayo makucha ulionayo ni ya kipepo, milango ya kishetani. Rejea kwenye makucha asili ya Bwana, ili Bwana unapomwomba ukinyosha mikono yako, mbingu zinasikia, mbingu zinakutazama. Bwana akikutazama aone macho yako hayana kope za bandia. Hizo kope za bandia, nyuma yake ipo nguvu ya kikaba. Umebadilisha mume wako kumletea roho ya uzinzi, roho ya kipepo. Kwa sababu yako wewe mwanamke umekubali kubandika kope. Kope ulizo nazo si za kwako, ni kope za shetani. Umeweka hapo mlango wa kipepo, na ndio maana wanawake leo wengi wana kansa. Kansa hizo kwa sababu gani? Zipo ni postaini ambazo midomo yenu mumeikataa, hamuitaki midomo yenu. Unakuta mtu mweusi lakini mdomo wake mwekundu, amekubali kupatana na shetani. Huo ni mlango wa shetani, mlango wa kikaba. Njoo kwa Yesu siku ya leo uone mabadiliko, uone mabadiliko. Yesu anakutaka hivyo ulivyo, anakupenda hivyo ulivyo, uwezi wako hivyo ulivyo, anakutaka.
Hivyo ulivyo na utakavyokuja hivyo ulivyo, atakubadilisha, atakufanya kiumbe kipya. Utavua utu wa kale, atakuwekea utu mpya, utu ambao haushindi chochote, maana Yesu ndio kila kitu. Ukimpata Yesu utakuwa mrembo, ukimpata Yesu utakuwa mzuri, ukimpata Yesu umepata krimu ya roho na mwili. Yesu ni krimu ya roho na mwili. Hautashughulika na kujikoboa, utajikoboa kwa jina la Yesu Kristo. Ndani yako utamweka Yesu na Roho Mtakatifu. Yeye ndiye atakuwa krimu yako, yeye ndiye atakuwa kope zako, yeye ndiye atakuwa kusuka kwako. Kama unanielewa, ongeza makofi kwa Yesu na vigelegele. Haleluya! Ubarikiwe sana. Mungu awabariki ambao umeitikia wito kabla hata sijaita. Ninaongea na mama ambaye ameteseka bila kujua milango hii. Mikutano niliyoifanya, nataka nikwambie, ngoja nikwambie, niliwahi kufanya mkutano mahali. Naomba na leo hapa kama kuna mtu atakubali mabadiliko, na hii roho ni ngumu kuiacha. Msikilize, hivi vitu ni roho za siri, na Bwana amenichomoa huko nije nikwambie. Na ndio maana wanawinda kuniua, wanajua kabisa na haribu biashara zao ndani ya kanisa. Kanisa limekuwa dampo la mapepo kupitia wakina mama. Naomba nikwambie, kuna mahali fulani walifanya. Nataka nione mwanamke mmoja anayesema niko tayari kutua vyote vya kipepo, iwe mawigi, iwe makucha bandia, vyote vile vilivyoko nyumbani nitavileta mpaka kesho hapa. Nahitaji kubadilisha maisha yangu nimuone Bwana. Kama uko hapa, naomba utembee mbele hapa. Nataka nikuombe. Hapa ndipo sasa penyewe penye kusema sasa, Bwana, hakika nataka nikuone. Hebu tangaza leo sasa hivi, kama kuna mwanamke huyo, kuna binti huyo anayesema kuna viko nyumbani na vingine nilivyovivaa hivi, nikienda kesho hapa nitakuwa hivi. Nataka nikuombee siku ya leo. Hebu tembea tuje pamoja hapa tuone.
Unaweza,
Please.
unaweza,
Yesu anakuita sasa. Karibu.
unaweza, Mwokozi, unaweza, Mwokozi, unaweza,
Sogea. Sasa jiulize maswali. Ubarikiwe mama yangu, ubarikiwe. Kuna watu nilikuwa nawaombea jana hapa, wamesumbuliwa sana na mapepo. Yaani kama unataka kufungua milango yako ya baraka ilipofungwa, hapo ndipo nimekuja kukuponya. Likipita hii siku ya leo, mimi nanawa wapendwa, nimelia mbele humo kwa Bwana, nawaambia mimi nanawa na nitanawa na kesho namaliza naondoka. Utabaki na milango yako.
unaweza,
Ninaongea na washirika ambao wamekamatilia milango hiyo, wanayo wako huku, washirika wa hapa wameshikilia mapepo mawigi.
unaweza,
Mimi nanawa. Kuna mwingine? Endelea kuja, mbarikiwe, mbarikiwe mnaokuja. Wapo? Yesu anakuita. Huu ndio muda wa kubadilisha maisha yako. Watu waanze kukuona mwingine, utashangaa watu wanakuona hatua nyingine. Toka umejipamba hapo, una mabadiliko gani? Ndio unazidi kulia kila siku. Hii ndio siri pekee. Hii ndio siri ya pekee. Angalia mume wako alivyobadilika. Wewe ndio umembadilisha mume wako.
unatosha,
Hebu sema leo, nahitaji kukomboa maisha yangu. Nahitaji kukomboa maisha yangu.
unaweza,
Ninakusubiri mama, binti, nakusubiri.
unaweza, unaweza, Mwokozi, unaweza, Oh, unaponya, una twende wote, twende wote, unaponya Yesu. Ongeza, ongeza sauti yako.
Unaweza, Mwokozi. Ubarikiwe binti, ubarikiwe binti. Unaweza, Mwokozi. Ubarikiwe.
Sana, mbarikiwe mama. Bado mlango upo. Kesho ninamaliza hapa. Njoo, bado mlango upo, njoo. Njoo tu. Njoo. Hebu njoo. Safi sana, safi sana, safi sana. Safi sana. Unaweza Njoo, njoo mama yangu, njoo. Nyosha mkono wako juu sasa. Hebu nisikilize vizuri piano inavyoendelea na uimbaji wanaimba taratibu. Sikiliza nikwambie jambo hili la msingi sana. Kadri moyo wako unavyozidi kufanya moyo mgumu, na wakati unajua kabisa hapa niko gizani, inasikitisha. Hayo maisha sio ya kwako. Haukukusudiwa kutaabika hivyo. Wewe mwenyewe unajua. Lakini kinachosumbua hapo ni hizo roho zinakwambia usiende. Ndivyo zilivyo na nguvu hapo, zinapambana na wewe. Na ukijikana mara moja ukasema naenda, umepata ushindi mkubwa sana sana sana. Nataka nikwambie, utajisikia mwepesi utakapotoka hapo. Kuna mambo utaanza kuyasikia rohoni mwako mwenyewe, utajiona mwingine. Ukienda tu kuleta moyo wako hapa ukasema Bwana nakuja kwako. Nyosha mkono wako tu. Nyosha mkono wako juu. Waimbaji, piano, nenda kuimba kawaida. Bado nasubiri, ubarikiwe binti mwingine. Mlango bado uko wazi, njoo. Njoo. Asante kijana. Hata wengine wanaotaka kuokoka tu, vijana na watu wengine, njoo, njoo. Asante binti. Mwingine njoo. Hebu jiulize, umesumbuka hivyo toka umekuwa hivyo, kuna mabadiliko zaidi ya shida? Hizo ndio shida zimemiminwa duniani hapa. Mungu hakukusudia wewe ulielie hivyo, hakukusudia hivyo, ni wewe tu. Hizo ndio njia zinazowafanya watu ndani ya kanisa miaka nenda rudi wameombewa, lakini wachungaji hawajawaambia kwa sababu hawajui, na wenyewe wana mapepo. Bwana akusaidie. Fua hayo mawigi kuanzia kesho, tupa hayo makucha, tupa makope ya bandia, milango ya shetani.
Hallelujah.
Sasa ninaita wito wa pili. Kama kuna mtu ambaye anahitaji kuombewa kwa sababu ya matatizo ya maisha yake tu, na yeye anaweza kutembea mbele sasa. Kama kuna matatizo tu kwenye maisha yako, unaamka ni shida, na wewe pita mbele tuombe pamoja. Pita mbele tuombe pamoja. Na kusubiri sasa. Ubarikiwe, ubarikiwe. Mwingine, ubarikiwe. Hii sauti ni ya kwako sasa. Sogea. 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 Lakini wewe unayejiona salama, wewe ni salama, basi kaa huko. Wewe ni salama kabisa, kaa huko. Mimi nanawa, nimewaambia ninanawa.
Hallelujah.
Unayejiona mimi ninaishi maisha fulani na hisi sio ya kwangu, tembea mbele tuombe. Tembea mbele tuombe. Tembea tuombe. Asante. Asante. Unayesema Bwana, naomba nibadilishie maisha. Nibadilishie maisha. Naomba niwe na afadhali hata kidogo. Nipe maono mengine. Nipe kuvuka. Nipe kutoka hapa nilipo. Yesu nisaidie. Wahudumu, ninaomba mwasaidie watu hawa. Wasaidie. Njoo, njoo, njoo. Piga hatua. Piga hatua. Piga hatua. Toka kwenye maisha ya taabu. Yesu hakukuweka duniani uteseke. Njoo kwa Yesu. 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 Sasa watu wote mliokuja hapa nyonyeshe mikono juu. Mliokuja kuokoka pia mnyoshe mkono juu.
Na wenye shida nyosheni mikono juu. Na mlioko kule nyuma nyosheni mikono juu. Nyosha tu mikono juu. Pandisha kabisa mikono yako juu. Tunaenda kuomba sasa. Nyosha kabisa mikono yako juu. Watu wote ambao mmekuja kuokoka, mtafuatisha pia haya maneno kwa pamoja. Na baada ya kumaliza ombi hili, nitamuomba mtumishi wa Mungu hapa, mtumishi wa Mungu huyu utawaongozana nao hawa wanaotaka kuokoka na wengine ambao pia wana mahitaji binafsi, utaenda nao mle kanisani ndani. Kuna zawadi Jumapili kwa watu waliokoka kwenye mkutano huu. Tutamaliza kesho. Shika hii maiki mtumishi. Funika sasa macho yako tuombe. Sema, Bwana Yesu, neno lako lina nguvu, nimelisikia leo. Yesu, nimeamua kukupokea. Nataka ubadilishe maisha yangu. Kabla wewe hujaja, ninakusihi, naamua kubadilisha maisha yangu. Naamua kuvua utu wa kale, milango ya kipepo, milango ya mashetani iliyozuia maisha yangu yasifanikiwe. Yesu, leo naomba mabadiliko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Navua utu wa kale, navaa utu mpya. Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba Yesu unipokee. Ninatubu dhambi zangu leo. Samehe dhambi zangu leo, samehe makosa yangu. Ee Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu, ingia ndani yangu, nifanye kiumbe kipya, nitembee pamoja nawe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho za mapepo, roho za mababu naziharibu kuanzia leo. Kila waliponiweka ninaharibu kwa damu ya Yesu. Mipango ya adui ivunjike sasa. Kuanzia sasa ninatoka katika nguvu za giza. Toka shetani, toka shetani, kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia maisha yangu. Mimi leo ni mpya kwa jina la Yesu Kristo. Mimi sio wako tena. Achia maisha yangu, achia biashara zangu, achia maisha yangu, achia watoto wangu, achia ndoa yangu, achia wazazi wangu, achia kesho yangu, achia kesho yangu, achia majira yajayo kwa jina la Yesu Kristo. Maneno yote walionitamkia yahame, yasinipate, yawarudie wao kwa jina la Yesu. Mashimo yote walionichimbia ili nidumbukie, leo napatana na Yesu wangu, napatana na Yesu wangu, ninapokea ulinzi. Enyi maneno mabaya, mrejee mlikotamkwa kwa jina la Yesu. Hamnipati tena. Nguvu za giza hamnipati tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi ni mtoto wa Mungu sasa, mimi ni kiumbe kipya tena. Sitaibiwa nyota tena, sitaibiwa kibali tena, sitateswa na adui tena, sitaota njozi mbaya tena kwa jina la Yesu. Toka ndani yangu kuanzia leo, mimi ni mzima. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ongozana sasa kwenda kule katika mkutano, katika kanisa. Nyinyi nyote mliokuja hapa, nenda kule, fuateni yule mtumishi.
Haya, twende kanisani mule.
Sogeni hapa watu ambao tunataka tuombe kwa pamoja. Nyosheni mikono yenu juu, nyosha mikono yenu juu.
Nenda mule kanisani. Nenda mule kanisani.
Karibu sana, karibuni sana wachungaji. Karibu baba, karibu.
Twende kanisani.
Amen.
Twende kanisani.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, asante kwa wema na fadhili zako. Tumekuona Mungu ukitembea kwa neno jioni ya leo. Umetembea katikati yetu, umesema na nafsi zetu, unatupenda. Baba, katika jina la Yesu, tembea nasi tunapokwenda kuondoka sasa, tutangulie katika jina la Yesu. Asante, tumesikia Baba, tembea nasi, tutangulie njiani hata tutakapoonana tena katika ibada za kesho. Asante Jehova, maana wewe unatupenda, umetuonya, umetukemea, umetuelekeza kama wanao. Tunakupenda, asante kwa kuwa unasema nasi kabla hatujafa, ili tusije tukaingia jehanamu. Ni katika jina la Yesu Baba tunakushukuru. Endelea kuonekana kwetu katika jina la Yesu, na uendelee kumbariki mtumishi wako, endelea kusema ndani yake kwa ajili yetu. Asante, ulimleta kwetu ukiwa na neno la kusema nasi. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru na kuamini. Amen.
Amen. Tembea mle kanisani. Tembea muombe mle kanisani.